Ya mwisho kuzungumza hapa Kahawa Gerezani Club, tuzungumzia kuhusiana na Clatous Chota Chama. Konde Boy, mtu wa kusini, aliomba kuwa asisajiliwe kwenda Young Africans. Lilikuwa ni ombi lake na akimuomba Engineer Hersi awaongezee mkwanja, pesa, mafuta mafuta Simba Sports waweze kumbakisha mchezaji huyo. Lakini hii leo nipo na Feruzi Simba ambaye anakuambia usajili wa Charles Jean Ahoua. Wanakuambia alikuwa aende Barcelona, Simba Sports wamemuiba kutoka Stella Abidjan. Tuko hapa kuyasikia mengi ambayo yanajili Kahawa Gerezani Club. Bana Konde Boy, ndugu yangu umevimba yani ka unataka kutema nyongo.
Hapana, nashukuru sana. Inasemekana Simba kuna wachezaji wanasajiliwa, lakini ukiangalia zaidi wale wachezaji waliosajiliwa kama huyo Ahoua, ukimfuatilia katika rekodi yake hizo timu zilizopita hakuna alichokifanya. Alafu swala lingine, Ahoua ile timu aliyokuwa anachezea ni thank you. Wachezaji wote ambao wanasajili Simba ni thank you. Kama unavyoona hapa timu imeacha wachezaji wengi, alafu Simba anaenda kuwachukua. Hakuna mchezaji wanaosajili Simba ambao wamevunja mkataba au wamefanya mazungumzo na timu husika. Wao wanapita tu wanaokota okota. Na timu ya Simba tangu imeanzishwa mwaka na 71, kwa sababu 71 Karume anaita jina la Simba. Achana na hiyo Sunderland ya mwaka 36. Hii jina la Simba akaita Mzee Karume. Haijawahi kufanya usajili mbovu kama huu, kwa sababu wanaokota okota. Tuna hasira zote kwa sababu ya Chama. Baada ya kuondoka Chama, viongozi wa Simba na wanachama wao na mashabiki wamechanganyikiwa. Sasa hivi wanaokota tu wachezaji yoyote huyo, sababu huyo anatoka Uganda, anatoka sijui Kameruni, hao wanaokota tu wanajaza hapa ndani. Itakuwa ni hali hatari sana katika upande wa Simba ligi ikianza. Na hasa kama nasikia tarehe 8 kuna ngao ya jamii wanacheza Simba na Yanga. Labda TFF wachague kiwanja kibovu kama ilivyokuwa safari ile Tanga, wachague kiwanja kibovu waende kwenye matuta. Lakini kama akichagua kiwanja kizuri kama cha Azam au uwanja wa National Stadium Mkapa, Simba na uhakika kufungwa goli 12. Lakini TFF wakitaka kumlinda Simba na kumbeba ili afungwe goli 2, basi wanaweza kwenda kucheza kule Mbeya au naenda kucheza mkoa wote wenye kiwanja kibovu. Lakini kama akicheza kiwanja kizuri, Simba atafungwa zaidi ya goli 12 kwa sababu pale hakuna timu.
Charles Jean Ahoua, ndugu yangu, uhali gani?
Salama salama.
Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Unanesa tu.
Sina wasiwasi.
Kushoto kulia.
Sio watu wenye hofu wanazungumza huko akiwa unamwona mtu katoa macho huko ana hofu. Unajua mtu mwenye hofu mtizame usoni. Wakati umekuwa na mmoja kumuona kama alikuwa na hofu usoni, unamuona kabisa katoa macho yule.
Kumbe alikuwa na wasiwasi.
Asiwe na wasiwasi kwa nini wakati mchana nyavu katua? Asiwe na wasiwasi kwa nini? Kwa anajua.
Kwa mashine iliyoshuka hii inachana nyavu.
Ho. TFF wajiandae na mafundi kwa ajili ya kushona shona nyavu zao zile.
Umeanza baadaye uje useme yule mchezaji.
Yaani safari mimi silalamiki. Vitu vinavyoshuka safari mimi silalamiki. Yeye mwenyewe huyu anakwenda ana hofu. Na mimi nakwambia starehe nane nasema tunafungua nao. Utakuja tutakuja tena hapa unasikia tumehujumiwa TFF kukalia yule Simba. Kwa nini ametupanga nao wale?
Nimekuta ukiwa unatamba, kipi kimekufurahisha zaidi kwa Jean?
Yule bwana nimefuatilia fuatilia vile rekodi vyake tangu ameanza kucheza mpira, ni mtaalamu sana wa kuchana nyavu. Wakati sisi tunamfuatilia na Barcelona kwa wanamfuatilia.
Ni Simba Sports wanafuatilia.
Na Barcelona kwa wanamfuatilia. Lakini sasa si kama kawaida yetu, sisi tukapita soza kwenye kahawa.
Hizo ni za hapa hapa kwenye kahawa au una uhakika?
Wewe mimi naweza kuzungumza masuala kwenye kahawa. Mimi nazungumza vitu ambavyo wanavijua. Wakati tulikuwa tunamfuatilia bwana, wale Barcelona wanafuatilia, sisi tunamfuatilia. Sisi baadaye tukapita na issue. Tukamwambia nyinyi mtakuja kumnunua kwetu.
Kwamba Simba ndo njia panda we.
Utakuja kununua kwetu. Huyu sana zungumza sisi tunakotokota, sisi tunaweza tunakotokota. Wewe unaambiwa mtu alishafanya golikipa akapelekwa hospitali kwenda kulazwa. Kuna beki mmoja aliweka mgongo hivi kuzuia free kick yake mpaka leo hachezi mpira. Sasa fikiri mtu wa mchezo kwenye 18 wala wewe usiweke mgongo.
Huyo Jean.
Hamlesi zitakuwa nyingi kwa taifa
Mmeleta mtu mara mbili ya Chama au?
zaidi ya Chama.
Huyu Jean
Kwani tunazungumza mambo mengi, si utaona? Wewe si utaona afu ndo utajua kwamba ni Chama au zaidi ya Chama. Huyu mwenyewe anaongea kwa hofu. Anajua kabisa mashine iliyoshuka ya hatari.
MVP wa ligi ya Ivory Coast mmemleta hapa. Mlimleta MVP aliyekuwa ligi ya Rwanda kutoka APR, lakini hakuwa na ingizo zuri sana ndani ya Simba, hakuwa na msimu bora sana ndani ya Simba Sports. Hii kwa nini unaipa nafasi sana kabla ya kuona nini kitafanyika pindi mechi zitakapoanza kucheza?
Huyu wa Rwanda alikuwa bisho. Kwa nafikiri wanaona nafikiri mpira hajui. Ila ni bisho. Yule vikaza kama magazeti mazee kumsifia sifia kwa sababu hajui kusifia sifia akaana tuna. Akasahau kazi ambayo imemleta, lakini mchezaji mzuri sana yule. Ila bisho bisho tu. Sasa utu unamleta baba ni kazi. Yaani utu unamleta ni kazi kwamba na ndio maana huyu jana ana hofu. Baba kwenye kina Mwamnyeto ana hofu huyu. Na kaacha kuna lingine hilo unafanya tu hivi. Yaani huyu aruki. Goli lenyewe kalipita.
Eh bana, Simba walikwambia wataleta huyo mtu urefu wake, yani nikalipita goli, yeye anafanya tu hivi vitu vinaingia ndani. Alafu spidi yake SGR wamemtambulisha Steven Mukwala, hatari nyingine kutoka Uganda hiyo. Wewe uogopi?
Unajua mimi mashabiki wa Simba na viongozi wao nawafuatilia sana. Kwa sababu hao viongozi wa Simba wanacheza na wachambuzi. Swala lingine, sio mara ya kwanza kuwasifia wachezaji kama hao. Kulikuwa na mchezaji mmoja alikuwa anatokea Kenya anaitwa Modo Kiongela, tena kwenye magazeti aliandika Modo Kiongela mchana nyavu, tena yule mchezaji alitoa ulimi mfanya hivi, Modo Kiongela mchana nyavu. Sasa tabia ya wana Simba kama hivi ligi haijaanza, huyu ni mchezaji mzuri, mchana nyavu, ni mrefu, lakini ligi kishaanza utasikia Yanga wana majini, sio wanacheza na majini, sijui jini anacheza mpira hapa, kuna hata leo muona jini. Lakini mashabiki wa Simba mara nyingi wasema Yanga na majini. Mimi ninachowasihi na ninachokiomba serikali waongeze hospitali ile ya Dodoma, kwa sababu vichaa watakuwa wengi hapa mashabiki wa Simba, kwa sababu hii ligi ataitawala Yanga kwa magoli mengi. Sasa Simba anapotaka kufunga goli 12, mashabiki wengi wa Simba watachanganyikiwa, watakuwa wenda azimu. Kwa sababu mimi sioni pale timu ya kushindana na Yanga, klabu ya Simba. Simba imeshachoka. Ukiangalia sasa hivi, mwambie mshabiki yoyote wa Simba pange listi ya Simba, hakuna anayojua. Sababu timu yote imeshasambaratika. Na hao wachezaji, mimi namwambia Bwana Feruzi, ujiandae ndugu yangu, na huu mwili mkubwa uchelewe kisukari kwa timu ile uliyokuwa nayo, utapoteza maisha. Unaona bwana, kwa sababu ukiwa na mwili mkubwa unakuwa na mafuta mengi, utakuja kupata athari ya stroke au utakuwa unaumwa sukari, kwa sababu ile timu ya Simba ninayoiona hakuna usajili wowote ambao umefanywa. Wale wachezaji wanaokotwa tu. Hakuna huyu anatoka mrefu anatoka wapi pale, hakuna timu ndugu Feruzi.
Sasa watu wanajiuliza kulikuwa kuna ulazima gani Clatous kumkatia keki?
Unajua watu wenye pesa mara nyingi huwa kufanya sherehe hata liwe jambo dogo. Maskini ana kumbukumbu, ana uwezo wa kufanya sherehe hata akiwa na jambo kubwa. Unajua watu wenye fedha kama Yanga, jambo dogo ni sherehe kwa sababu hela ipo. Unaona bwana, kumfanyia sherehe Chama ni sahihi. Mimi niliomba kwa injinia huyu Chama arudishe Simba kwa ajili ya usalama ya mashabiki wa Simba, kwa sababu juzi nilishasema wataanguka watu wengine, na kweli mke wangu mimi mpaka leo anaumwa. Hata nikipiga simu hapa, nyinyi wenye simu ambayo mnamuona live mtamuona yupo ndani anaumwa. Baada ya kumuonyesha Chama, baada ya kusema Chama ameenda Yanga, ili swala usifikiri dogo. Hakuna mshabiki wa Simba sasa hivi aliyotulia akili. Usione hivyo, oh yule kilema sijui nini. Hakuna mlemavu anayecheza mpira. Hata TFF Chama angekuwa kilema wasingemruhusu kucheza mpira. Chama ni mchezaji hatari. Yaani itakuwa hatari pale sasa hivi Chama akisimama pale, hapa kuna huyu Pacome Zouzoua, hapa kuna Aziz Ki. Yaani ile dakika 45 kama hujafungwa goli 6 wewe una ukuta wa chuma. Unaona bwana? Sasa kwa hii Simba ninavyoiona, mimi nasubiri tarehe 8 sio mbali. Tarehe 8 hata kama tutacheza uwanja mbovu, tarehe 8 sio mbali. Kwa hii listi ya mbele, Chama yupo hapa. Sababu Chama ni mtu wa mwisho kutoa pasi zile za mwisho, na Aziz Ki ni huyu hapa, itakuwa jambo la hatari. Hao watakuja kupoteza maisha. Tusiwaoni hivi. Hao watakuja kupoteza maisha watu wengi, mashabiki wa Simba, kwa sababu mpaka sasa hivi hawana timu, hawana wachezaji, hawana kocha. Leo muulize Bwana Feruzi, ile timu ya Simba na sajili nani? Yaani mbona analetewa tu wachezaji, bwana huyu mchezaji huyu anatoka Kameruni, anapewa hela, watu wanapiga ganji, shughuli inaendelea. Ligi ikianza, huyo hatumtaki, huyo aachwe. Unaona bwana, ndio jinsi unavyotaka kuwa usajili huu wa Simba. Wewe subiri bwana nani, bwana mwandishi, Ligi kishaanza utasikia tu huyo aachwe, huyo sio mchezaji. Hawa ni wachezaji wa kokotokota ambao wamepewa thank you huko wanakotoka, hamna mchezaji pale. Unaona bwana?
Bwana, kwako Feruz, Simba Sports imeongeza mali nyingine licha ya kuwa pale kuna kina Pa Omare, Jobe pamoja na Fredi Michael Koblani funga funga. Kaongezwa mwamba mwingine, unaambiwa hate yake ile mipira ya juu haipiti hivi hivi. Yaani yeye anatumbukiza tu. Simba Sports inataka nini kwenye eneo hilo kuwa na wachezaji watatu kwenye eneo moja, watatu wa kigeni?
Kulipa kisasi.
Kisasi kipi?
Wewe huyu rafiki kwamba anatamba kwa kujiamini. Wewe mgusa kwenye kifua hapo.
Kumbe unasajili kwa ajili ya kulipa kisasi.
Sasa fikishe saba ndogo. Zinatuuma. Saba zinatuuma.
Zinawauma
Na ndio inazomfanya tambe tambe, akimwa ukimgusa kinadunda.
kinadunda.
Anajua kwamba balaa zahama inakuja. Wewe kwa sababu hapa anamzungumzia si Chama. Wewe utakiwa ujiulize, mchezaji mzuri anapewa mkataba mwaka mmoja, alafu katika mwaka mmoja wenyewe na masharti. Yaani kuna miezi 6 unamwangalia kwenye miezi 6 perform, kandani ya miezi 6 dirisha dogo aondoke. Sasa wewe unasema kwamba umemsajili mchezaji kwa ana imani naye. Mchezaji mwenye imani unampa miaka 3. Mbona nani Farido umempa miaka 2? Mbona Diarra umempa miaka 2? Kwa nini wewe usimpe miaka 2? Wanampa mwaka mmoja, afu mwaka mmoja wenyewe wanasema ndani ya miezi 6 kitu tunakuangalia. Katika miezi 6 tukiona hujatupa chochote kama ulivyokuwa wapi Simba kule, unaondoka zako bila malipo. Kwa nini wasimpe miaka 2 kama kwa wanamwamini kwamba ni mchezaji mzuri? Maana hata wenyewe wana mashaka naye. Yaani hapa anazungumza kwa kujikaza kaza tu. Umeona? Lakini yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba pale ngoma ngumu. Ila sasa anajua vyuma ambavyo vinashuka sasa. Kwa sababu vyuma vya sasa bana sio kama kina Chama. Kwamba sijui yuko katikati ya mstari unampelekea mpira anakimbia anachechemea, mwisho wa siku anaanza kwamba mpaka unamfikia. Sasa hivi baba ukiuta gani akikuzidi kidogo tu kinani tu. Baba umpate hapo kwa ndege. Hatari hao. Sasa kwa beki kina Mwamnyeto wale. Safari.
Hawa jamaa huwa wanajimaliza ujue. Sasa hivi wanapamba. Ila baadaye mambo yakiwa ndivyo sivyo, utasikia yule kaishakuwa star, kaota mabawa, imekuwa vile, imekuwa hivi. Bwana Kondo, unamwambiaje ndugu yako Feruzi?
Mimi ninachomwambia Feruzi ajiandae, anasema atalipa kisasi ya goli 7, hawezi kulipa ila zitaongezeka. Awamu hii amepigwa 7, haitakuwa tena 7, itakuwa 24. Kwa sababu hawa wachezaji wanaosema wao ni mrefu, alikuja Papa Ndao hapa, fulana mzima ilikuwa na matangazo. Unaona bwana, huyo anacheza Sudan anatisha mchana nyavu, alikamatwa na ilizi kule uwanja wa Mbeya. Huyu bado kumbukumbu amesahau. Papa Ndao alikuwa na kiatu kibovu. Unaona bwana. Sasa bwana Feruzi huyu kilichotokea mwaka juzi anashindwa kukuhifadhi. Mimi kile kinachotokea upande wa Simba na kihifadhi. Unaona bwana? Alikuja mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Kumambili Keita, alitokea Mali. Wewe atisha mdogo wake nani huyo? Mdogo wake Keita wa Barcelona. Wakawa wanatamba, mkutana na Yanga akipigwa 3. Sasa ninachowashauri wana Simba, mjiandae kisaikolojia kwa sababu balaa linalokuja ni kubwa. Yanga inafahamika. Hata huyu Gamondi tulimpa mkataba miezi 6, lakini akaja kuifunga Simba goli 7 na watu wengine wakapigwa 5-5. Sasa kumpa Chama miezi 6 hilo sio tatizo, kwa sababu hakuna mtu asiyomjua Chama. Ukimkuta Mpenja pale anamtangaza Chama Kristo mambo saka na kwenda, yaani hizo Simba tazimisi zitakuwa upande wa Yanga sasa hivi. Chama mambo Lusaka pale anapiga changa, piga zigzaga, anampa Pacome go! Mpenja anatangaza Simba tawauma. Hakuna usiojua balala Chama. Huyo mtu anatisha, anapiga chenga afu anakusimamisha. Alafu akufuata tena kupiga chenga hadi kwenye goli. Yaani hizi habari Simba na wauma, ila basi tunajua mtu akikosa anakuwa na mambo mengi. Mimi sitaki hiyo, si nini, lakini anahitaji. Sasa wajiandae na balala Chama. Na sasa hivi Chama ameenda sehemu ambayo wachezaji wanashiba. Kwa sababu pale Avic Town ni sehemu mzuri, hata inzi hafiki. Sehemu yenye inzi ni sehemu chafu. Kwa sababu Avic Town wachezaji wa Yanga wakishamaliza mazoezi wanapata supu ya pweza. Supu ya pweza hapa kwetu ni anasa, kula mtu wa kawaida sio kweli. Unaona bwana? Sasa Chama akienda pale, kama alikuwa na umri wa miaka 38, ule umri utarudi, atakuwa na miaka 25. Kwa sababu uzee, mtu anakuwa mzee kwa sababu hashibi. Lakini kama unashiba, huwezi kuwa mzee, unakuwa kijana.
Unaona bwana? Sasa Chama anakuja pale anakuwa kijana. Pale Simba watu awali wanakunywa kahawa. Unaona bwana? Kahawa, makachori, uwezi, lazima uwe mzee. Unaona? Lakini kwa sababu Chama anakuja Yanga, sasa hivi atakuwa kijana, atakula pizza, atakula pweza, unaona bwana? Sasa Chama ni mpya, sio yule Chama wa Simba. Chama sasa hivi ni Chama kijana. Feruzi sidhani kama nitakuwa naye katika mahojiano ya mwezi wa 8. Kwa sababu pressure itakuwa nyingi. Wengi hao mashabiki wa Simba watakuwa wazimu, wengine watakufa na pressure. Sababu Chama akawatikisa kule mbele hao wanaanguka. Pressure ukaenda Muhimbili, bwana yule mgonjwa aliyokuja hapa ameshapoteza maisha. Sasa mashabiki wa Simba mjiandae. Kwa sababu balaa aliyofanya injinia, yani wachezaji wa Yanga waliosajiliwa sio kucheza ligi hii, mtakuja kuonewa kila siku. Mtasema hao marefa sio wazuri, lakini marefa ni wazuri. Mtapigwa goli nyingi. Hii ngao ya jamii kama utapangwa uwanja mzuri 12, mimi na hakika tunashinda. Kipindi cha kwanza goli 6, kipindi cha pili goli 6, mpira umeisha.
Bana Feruzi asiongee sana Konde Boy. Huyu jamaa anatamba na anatamba kwa kukera kweli kweli ndugu yangu Feruzi.
Kweli. Sasa anakuambia wachezaji.
Chama ule uzee umeondoka sasa hivi, anakwambia miaka itarudi nyuma. Kweli ndugu yangu?
Sasa anakuambia injinia si ati usajili ufanya ni mkubwa, sio wachezaji kucheza nchi hii. Chama akishindwa kucheza nchi na kucheza nchi gani? Zaidi ya kucheza zake hapa. Anacheza wapi? Kwa sababu yule Chama ni wa hapa hapa. Wewe unafikiri hata leo Yanga wakimwacha sasa atakwenda ndanda huko na nini, ataenda zake wapi? Anaweza kwenda kucheza ligi yote tofauti na hapa Tanzania. Sasa bwana asianze kupaka paka tulani tulangi. Yeye mwenyewe anajua kwamba yeye ni mzee, na ukishakuwa mzee ni mzee tu. Yaani wewe ule vizuri ufeli, ukishakuwa mzee ni mzee tu. Na ndio maana akakwambia amempa nini? Miezi mingapi? 6 kumwangalia. Kama alikuwa anaamini pale kuna mchuzi wa pesa unaweza kumrudisha kwa kijana kwange singempa miaka 2. Alafu akaenda akampiga mchuzi wa pesa tu akarudi kwa kijana yule. Anajua mzee ni mzee tu.
Nimemsikia Ahmed Ali akikiri na kuzungumza kuwa Feisal ni mchezaji bora kwa wachezaji wazawa wa hapa ndani. Elewa neno mchezaji bora, na wanaitamani sana huduma yake pale Simba Sports. Kwenu ninyi mashabiki, napenda kurudisha hili, mnahitaji huduma ya Feisal iwafikie wana Simba.
Katika mwana Simba yoyote hakuna ambaye hapendi katika timu yake kwa kukuwa na Fei. Na sio sisi, hata wana Yanga leo wakitangaziwa kwamba Fei engineer kamrudisha pale Yanga, watashangilia, watafanya sherehe zaidi ya keki hizo zilizokata juzi na jana. Sio nzuri, kwa sababu ni mchezaji ambaye ni bora kwa Tanzania hii kwa sasa hivi hakuna. Na kama anarudi hata Aziz Ki anaweza kakaa benchi tu akampisha ile akacheza tu bila wasiwasi na yote tu. Kwa hiyo tukimpata sisi, kama Mwenyezi Mungu atajalia viongozi wetu akapambana akapatikana, tutasema alhamdulillah, na tutaushukuru uongozi wetu kwa kutuletea kilichokuwa zake bora, kwa sababu Feitoto kwa sasa hivi katika nchi anacheza tu kwa sababu ndo hivyo tu, lakini kiukweli yule sio mchezaji wa kucheza nchi kwa sasa hivi, lakini anapofikia pale, ila kwa sababu anacheza ndo hivyo, tutafanyaje? Na ndo mifumo yetu ya soka nchi. Lakini mchezaji ambaye labda ungekuwa unamuona kwenye ligi ya Uingereza huko, Hispania huko, yani maligi ligi makubwa makubwa, sijui Bundesliga huko ndo kanatakiwa aonekane Fei.
Namaliza na wewe, mmemchukua kwa ajili ya kuwakera watani au mmechukua kwa sababu anayo nafasi ya kuchezea Young Africans?
Sisi Chama hatujamchukua kwa ajili ya kuwakela watani. Tumemchukua kwa ajili aje pale afunge magoli kama alivyokuwa anafunga Simba na kutoa nafasi za magoli. Na sisi tulikuwa tunaamini, unajua hata maskini anapofuga kuku, kuku mzuri yeye hawezi kula, atakula tajiri. Sasa Simba sasa hivi hawana hela, hawezi kukaa na Chama. Huwezi kumsajili Chama kwa milioni 40. Chama anahitaji 1 billion. Unaona bwana? Kwa sababu ni mchezaji mkubwa, hakuna sio mjua Chama. Sasa sisi hatuwezi kuwakomoa Simba kwa sababu Simba ni klabu ndogo. Yaani hii Simba unaoiona ambao wanasajili, ligi ikiisha, kama hawajashuka daraja basi itakuwa nafasi ya 10. Na hili swala mimi nimeshalifanya utafiti, nimeshaliona. Kwa sababu yale yaliyotokea mwaka 89 mwaka huu yatajirudia. Kwa sababu hii Simba itakuwa mbovu ambayo haijawahi kutokea. Na wenyewe wanajua kwa timu yetu itakuwa mbovu. Sasa kwa maana hiyo Chama, hata yeye mwenyewe Chama ameangalia mbali, hii timu sasa hivi imeshakufa.
Siwezi kuchezea hapa, afadhali niende Yanga nikale maisha. Sasa hivi Chama atapanda ndege tu, mara leo yupo South Africa, mara yupo Morocco, kwa sababu Yanga anacheza klabu bingwa barani Afrika. Hawa wanacheza kombe la watu walioshindwa. Hata mimi namuomba Mama Samia, sisi wote ni watoto wake, lakini mtoto huyu ni taila, sababu ameshafeli mitihani yote. Sasa kama mtu ameshafeli mitihani asipewe chochote. Unaona bwana, asipewe kazi yoyote, akae nyumbani tu ale ugali. Lakini huyu mtoto mwenye akili apewe ndege, sio ile Bombardier, tupewe ile Boeing nani, Boeing Dublin inakaa tu 360. Ile Yanga ndo tupewe sisi. Kwa sababu gani? Hawa sipewe hata gari kwa sababu ameshafeli. Unaona bwana? Sasa tutafikisha ujumbe kwa mama, tupewe Boeing Dubliner, ile ndege kubwa tupande sisi Young Africa. Hawa sipewe chochote, ameshafeli. Mtoto yote akifeli hana maana katika jamii. Unaona bwana? Sasa kwa maana hiyo, huu ujumbe tutamfikishia waziri wa michezo. Yanga kila anakoenda apewe ndege, iwe ligi ya ndani, iwe ligi ya nje. Yanga ni kupewa ndege tu ya serikali, kwa sababu sisi ndo tunatangaza nchi. Kwa sababu unapocheza klabu bingwa barani Afrika, hiyo ni Royal Tour, watalii watakuja wengi. Sasa kama wenzetu Simba anacheza uwani, atakuona nani? Hata wale waandishi waliokuwa wanapata milioni shilingi 200 200 wale kuwasifia leo lenki wanatengeneza wenyewe lenki. Leo Simba lenki ya 7, leo Simba lenki ya 5. Mwaka huu utasikia tena hizo lenki kwa sababu wapo uwani huko. Unaona bwana, wanakuna nazi uwani, utawaona tena zile lenki zitapotea na watu watashindwa kupata hela ya chai. Unaona bwana? Sasa kwa maana hiyo, huu ujumbe waziri wa michezo sio ni nani, sio simfahamu vizuri.
Damas Ndumbaro.
Nani?
Damas Ndumbaro.
Damas Ndumbaro, huu ujumbe ufikishe kwa mama, hawa wasipewe ndege, wasipewe gari kwa sababu ni watoto watukutu, wamekosa, wamefeli mitihani. Sisi wenye akili tupewe Boeing. Ndio hivyo tu ndugu mwandishi, na huu ujumbe naona ndege. Sisi sasa hivi hazi tuliokuwa nayo Yanga Afrika sio watu wa kupanda tena gari. Gari wapande Simba.
Takuwa nimemkosea sana kama asipomaliza ili swala Feruzi. Feruzi, tunamaliza vipi? Tunatamatisha ngwe.
Mimi namshukuru sana kwa kukiri mwenyewe kwamba wanahitaji msaada. Siku zote tajiri huhitaji msaada. Si msaada wa nini? Tutake ndege yani wakati uwezo tunao.
Akumbe nyie ndo matajiri. Sasa utajiri aliokuwa anazungumza huyu ni upi?
Huyo anakuwa na utajiri gani? Sasa wewe unaona hatia huruma hapa mbele ya kamera, oh tunamuomba mama atupe ndege au asiwape. Sasa sisi tuombe ndege ya nini? Tajiri anaomba msaada. Sisi hatuwezi kuomba. Alafu kitu kingine ambacho nataka nimkumbushe huyo asitake kujisaulisha. Kabla ya kuanza kusema hapa Chama hapa Aziz Ki, kwanza apambane kwanza kutoa mchango ili Aziz Ki apate kubaki.
Akumbe bado haja sign yule.
Alafu kingine anachomwambia mtani, wanasema kulia kupokezana. Isije tukafika dakika za mwisho ikawa zamu yao kulia, wakaanza tena wao tutaona hachezi huyo, tutakwenda hata kwa babu, tutamfunga bibi. Sisi hatutaki.
Yaani kwamba nyie mnataka mumchukue.
Mimi sijasema nataka tumchukue, nimesema hivi kulia ewa basi.
Kupokezana. Yaani umezungumza wachangie. Alafu kulia kupokezana.
Ewa.
Tafsiri yake mnataka mumchukue.
Nimekwambia kulia kupokezana. Kabla kwanza hajaanza kwanza kuzungumza hapa Aziz Ki sijui hapa nani, kwanza wachangishane.
Mnamtaka pia. Huduma yake mnaitaka Simba Sports.
Mimi sijasema huduma yake tunaitaka, nimesema hivi kulia kupokezana.
Huduma yake mnapendezwa nayo iwe Msimbazi? Nauliza tu. Huduma yake unahitaji je Msimbazi?
Nani sasa? Nani? Nani?
Stefan Kiazizi.
Hapana. Ila nimesema kulia kupokezana.
Yaani wewe huhitaji huduma yake ndani ya kupokezana.
Lakini kulia basi.
E bana, ni asubuhi ya Kahawa Gerezani Club. Una kuongea au nimalize nifunge kipindi?
Usifunge kipindi, nimweleweshe bwana Feruzi. Hii kulia kupokezana ni mesali za vijijini, sio mesali za mjini. Alivyo kama Young Africa ni watu matajiri, hatuwezi kupokezana na Simba sisi kulia hata siku moja. Wewe leo upo nafasi ya tatu na nipigie mimi hesabu tupokezane kulia. Hata Azamu hana, Simba hana hata Azamu hatapokezana kulia. Labda upokezana JKT Ruvu huko Coastal Union, hao ndio utalia na upo moja, lakini hao waliokuwa juu hawa walii, hawa na hela. Unaona bwana, hawa watu wana hela. Wewe utapokezana na Coast kulia, sio Azamu, sio Yanga. Utapokezana na nani? Mimi duniani naonekana mtu wa kwanza klabu bingwa barani Afrika. Wewe unacheza ligi ulioshindwa. Sasa utapokezana na nani?
Sisi hatupokezani na mtu yoyote, na ligi kianza hapa goli 10 10 zinaanza, sio tena 5. Tumpandisha kiwango kwa sababu lazima tupandishe kiwango, hatuwezi kurudia tena goli 5. Sasa hivi ni 10 12, 10 12. Ukiona mdomo sana unapigwa 12. Sasa Simba kilichowaponza sisi Chama tusingemchukua. Ila jeuri. Kila mwaka anasajili na nani hawampati siku ya siku tunachukua sisi na yule pale mwandishi nani mwenye uwanja wa ndege yule. Sababu kuna mwandishi ana uwanja wa ndege, nimeshamsikia juzi anaongea. Kila mwaka wanamsajili lakini anacheza Simba, hata mwaka huu itakuwa hivyo hivyo. Mimi namwambia jifunze, tajiri sio mtu kubishana naye. Kwanza usijiite maskini jeuri. Maskini jeuri yoyote Mwenyezi Mungu amesema ataenda motoni. Wewe lazima ujipendekeze kwa watu wenye hela. Ukiwa maskini lazima ujipendekeze kwa watu wenye hela. Hata Mwenyezi Mungu ameshasema maskini jeuri. Yaani wewe kusema mimi maskini lakini jeuri, utaenda motoni na hapa duniani utaishi na njaa. Lazima yule mwandishi mwenye uwanja wa ndege ajifunze kwa hao wanaoshindana nao ni matajiri. Sitawaweza. Wewe njoo jikombe upate hela ya kula. Haya ndo maisha. Lazima uwe chawa wa Yanga. Wewe kama hujawa chawa wa Yanga utaishi na njaa hapa mjini. Mimi ndo namwambia ndugu Feruzi, mwambie yule mwandishi wenu yule mwenye kiwanja cha ndege ni tajiri yule, ana kiwanja cha ndege. Unaona bwana, ajifunze kwa hii timu anayoshindana nayo ni timu yenye fedha duniani. Sisi sasa hivi hela ya usajili tumepanga budget 25 US dollar million. Wewe unafikiri hii tutashindwa kumbakisha Chama? Tutashindwa kumbakiza Aziz Ki? Sisi hatuchezi tena kwenye shilingi. Hii 25 US dollar milioni tukija kuichange hapa hela, mchezaji yoyote hapa Afrika sisi tunamchukua. Sisi bwana tuna hela, sisi tushindane na nyinyi watu wa Asia. Unaona bwana? Sababu nyinyi watu wa Asia, nyinyi mara nyingi kachori. Sisi kule Asia ya pili ile, kule tunakula biriani. Ile biriani mandi na nyama ngamia ipo juu. Kule Asia ya pili kule ni kachori, mbazi, njugu. Basi. Asia mbili hizo zipo. Asia ya kule kusini na Asia hii ya Waarabu. Sasa hii ya Waarabu ndio yenye hela. Watu wanakula mandi, watu wanakula juisi ile kubwa, lakini ukienda ile Asia ya pili ile kule kachori, mbazi zote zinatoka Mtwara ndo zinaenda ile kusini ya kule. Sasa wewe usibishane na Asia hii. Hii Asia ina hela kaka, utakuja kuumia. Utakuja kuumia bwana Feruzi, sababu sasa hivi mashabiki wengi wa Simba watagongwa magari kwa sababu wana msongo wa mawazo. Chama mwisho wagongwa na gari pale. Unaona bwana Feruzi, mimi nakushauri, unajua kuhamia Yanga, hata Manara alikuwa Simba kahamia Yanga, njoo ule maisha huku. Huku kikaa Simba utazeeka. Unaona watu wengi wa Simba sasa hivi wana vichogo, sababu ukikonda unakuwa na kichogo. Njoo huku bwana Feruzi. Bwana mwandishi, mimi nimeshamaliza.
Bwana, mimi nawashukuru sana kutokea hapa Kahawa Gerezani Club. Si hatuna tena la ziada. Langu jina ni Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Agosto Tabibu. Niseme tu asalamu alaikum.